Niwaambie wana Mombasa, yule Hasani kina mama mlimzaa mwenyewe, kweli urongo? Ukizaa mtoto wako si unampa baraka? Mimi nataka niwaulize kina mama, kesho ni siku ya Hasani kwenda kwenye mchujo, kwenda kupigwa msasa pale bungeni. Wangapi mnasema tunamwombea Mungu Hassan Ali Joho aweze kwenda through, awe waziri? Kwa sababu leo Hasani akipata CS wa Blue Economy na madini, sisi tuna uhakika watoto wetu watapata kazi, kwanza kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, na Blue Economy inatuhusu sisi wakazi wa Pwani. Kwa hiyo mimi nawaomba, kuna watu wametokea, wale waliochaguliwa ni wengi, lakini wamemlenga mtu mmoja kumtukana usiku na mchana. Wanamtukana Hassan Joho usiku na mchana. Na mimi nataka niwaambie, mti wenye matunda ndio ufanywaje? Na nyota yako iking'aa, kila mtu atakuwa anaonyesha kidole. Kwa hiyo nataka nimwambie ndugu yangu Hassan Ali Joho, popote ulipo, nyota yako imeng'ara, ndio maana kila mtu ananyosha kidole akionyesha nyota iliyong'ara. Kwa hiyo sisi kama kina mama wa Mombasa leo tunakuombea Mwenyezi Mungu, kesho ukienda kwenye kichujio uweze kutoka salama. Sisi tutafanya sherehe ya kuweza kukuapisha wewe. Kina mama oye! Mombasa oye! Sasa basi, pale nafasi ambayo Hassan Ali Joho alitoka, ile nafasi ya deputy party leader, ile nafasi ilikuwa yetu ndani ya Mombasa, si ni kweli? Lakini pia ilikuwa ndani ya kweli. Kwa hiyo sisi tuna ndugu zetu wamejitokeza, kila mmoja anawania hichi kiti, si ndio? Lakini mimi nataka niseme hivi, sijui kama ndugu yangu Aroro anataka hichi kiti. Ikiwa lazima aregeshe Muislamu, basi mimi nampigia upato ndugu yangu Harub Khatri. Harub oye! Harub oye! Lakini ikiwa itaenda Pwani, basi sisi tutarudi, tutakaa pamoja, tuseme tunachagua yule mtu ambaye ataweza kutusaidia sisi, atatushika kama ngumi moja, tuweze kusonga mbele na chama cha ODM. Na ndugu yangu Mung'aro amenipigia simu akaniomba kura yangu. Mung'aro ashanipigia simu akaniomba kura yangu. Nilikuwa namngojea ndugu yangu Abdulswamad aombe kura yangu, lakini bado hajaomba. Sasa kina mama oye! Kina mama oye! Yule amekuomba, si wewe unamsikiza? Si ni kweli? Lakini kwanza tumesema hatuwezi kufanya mambo ya uchaguzi mpaka tujue mwenyekiti kwanza amemaliza shughuli yake, ameapisha. Kisha tutaitana sisi kama wabunge wote wa Pwani, tukae chini tuseme sasa mmoja wetu ni huyu ambaye tunamsukuma mbele. Kina mama oye! Kina mama oye! Jamani, mimi wajua narudia kusema hapa leo kina mama, hapa leo kina mama, kuna maji ambayo mtakunywa ya Aroro na kuna maji ambayo mtakunywa ya Mung'aro. Kina mama oye! Sasa mimi kweli mnaniambia namna gani? Yule mwenye ameomba si ameomba? Lakini mwenye hajaomba, kama anafikiria mama kaunti ni mmoja tu ndani ya Mombasa. Kama atajua kuna dada yake anataka kura yake, atanipigia simu, ataomba kura, si ndio? Lakini Abdulswamad, Mung'aro, Aroro wote ni ndugu zetu, na yule ambaye atapata, sisi tunamwombea Mungu apeleke chama mbele. Kina mama we, wangapi mnasema mtampa Aroro? Mnataka Aroro? Aroro we! Lakini sasa Aroro bado hajasema, mimi namsubiri aseme. Na Aroro, mahali huko watu wanakupendekeza. Wajua ukijikuna mtu hatakuelewa, ukikohoa mtu atajua uko mahali fulani, si ni kweli? Lakini awali ya yote tunawapenda sana, wote ni ndugu zetu, na mimi nataka nichukue fursa hii nimshukuru ndugu yangu Harub Khatri.